Jopo la kuwachagua makamishna wapya wa IEBC likajipata kwenye njia panda. Kulingana na semi za wanasiasa kutoka mrengo wa Azimio, mazungumzo yanayopaniwa kufanyika baina ya serikali na upinzani yanaweza kusababisha kuwepo kwa jopo jipya. Haya yanajiri huku harakati za kubuni kamati maalum itakayofanikisha mazungumzo baina ya serikali na upinzani ziking'oa nanga. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ambaye alihudhuria mkutano wa Rais William Samoei Ruto mapema leo, anashikilia kuwa mazungumzo haya sio mfumo wa handisheki nyingine. Sinde Chazima ana maelezo zaidi.
Siasa zinazozingira uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC huenda zikachukua mkondo mpya. Kulingana na matamshi ya wanasiasa walioko katika mrengo wa Azimio, huenda shughuli za jopo linaloongozwa na Nelson Makanda likalazimika kusitisha shughuli zake na kungojea hatma ya mazungumzo baina ya upinzani na serikali. Jopo hilo tayari lilikuwa limeanzisha mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa IEBC pamoja na mwenyekiti na naibu wake. Huku haya yakijiri, Rais William Ruto alikutana na wabunge na maseneta walioko katika nyadhifa za uongozi katika mabunge yote mawili na kujadili jinsi mchakato wa kubuni kamati ya kuandaa mazungumzo bungeni utaafikiwa.
The bipartisan approach, in my view, would include probably an ad hoc committee, since there is no standing committee that would look at many of the issues.
Katika makataa yake, kiongozi wa Azimio Raila Odinga amependekeza kuwepo kwa wanakamati ambao si wabunge, swala ambalo litailazimu bunge kubadili sheria za bunge ili kuwapa fursa wanakamati hao.
It's a decision that will be made by the houses when they establish either the select or ad hoc committees to even define the terms of reference of the committee or committees.
Mojawapo ya makataa ya Raila Odinga ilikuwa kuhusu kushuka kwa gharama ya maisha, lakini sasa kuna minong'ono kuwa masuala ya kisiasa yamepewa kipaumbele na hivyo kumwacha mwananchi bila lolote.
If you ask me whether we have shifted from our focus from the people-centric issues, I'll tell you, when the president says that government focuses on the economic transformation agenda, that economic transformation agenda is basically to deal with the cost of living.
Kwa sasa bunge liko kwenye likizo hadi wiki ijayo, na ikiwa mchakato huu utapelekwa kwa kasi, basi wabunge watalazimika kukatiza muda wa mapumziko ili kufanikisha mchakato wa kubuni kamati ya mazungumzo. Sydney Chazima, NTV.